KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Hebana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? Ni Black Beauty tena mbele ya kamera za KASACO Media, mama wa challenge kama mnavyonifahamu aise. Mambo ndo kama hayo. Leo nimeamua kuingia kitahani na jipya kabisa au swali jipya kabisa. Nimeanza na brother hapa, atakwenda kutupa majibu au sio? Hii hapa ni KASACO Media, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Shwari.
Okay, ni vizuri sana. Mimi na challenge yangu fupi tu hapa, nataka majibu yako. Sawa. Reli si unaifahamu njia ya reli?
Reli. Hadi ufahamishie.
Reli.
Ah ah.
Njia ya treni.
Au unajua hapo nimeelewa.
Njia ya treni ndio inaitwa reli. Sawa. So umeifahamu? Umepata vizuri kabisa.
Eh, vyema.
Okay, ni sawa. Mfano, sawa, umeenda kwenye njia ya treni, relini yani, ukajilaza pale, sawa. Ghafla ukawa umemwona dereva wa treni anakuja kwa kasi, anakaribia kukufikia wewe. Ni kitu gani ambacho utafanya?
Kwa kufikia hapo ni kujipushi tu, maana nitatoka kwenye barabara yenyewe kwanza, nitajihamisha. Ila kwa kuhama, sababu kwa kasi ya train ni vigumu sana kihivo.
Utahama.
Eh, nitajipushi.
Utajipushia usio. Mdau wa KASACO Media, kama umeelewa swali langu na majibu yake, so utakomenti hapo chini. Bado nawafuata wadau. Asante sana kwa majibu yako.
Poa.
Okay, mdau wa KASACO Media, cameraman naomba unifuate, wapo wengi huku. Nataka nifuate brother hapa pia, naye pia niweze kumuuliza hili swali hapa. Ni fupi sana, so sijui uelewa wa watu wanaelewa kitu gani jamani. Naomba unielewe vizuri mdau wa KASACO Media. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Yeah.
Boda boda kama boda boda usio?
Ndio.
Unaitwa nani?
Brai Justin.
Ha?
Brai Justin.
Brai Justin. Okay, Brai Justin, mimi nina challenge yangu hapa, nataka unijibu. Yaani nataka tu majibu yako tu.
Majibu gani?
Reli unaifahamu?
Reli. Si njia ya treni.
Ehe, wow, asante sana kwa majibu yako. Kumbe unaifahamu vizuri. Hasa mfano sawa. Wewe umeenda nani relini sawa, umejilaza pale chini. Ghafla ukamuona driver wa treni anakuja kwa kasi, anakufuata wewe. Anakuja kwa kasi yani, driver wa treni. Yaani umelala kwenye reli, umelala relini sawa. Ghafla driver wa treni unamuona huyo hapo yupo kasi anakuja. Anakaribia kukufikia. Wewe utafanyaje?
Mimi nitatoka.
Utatokaje sasa?
Nitatoka barabarani, maana nikikaa pale barabarani watasema mimi ndo nimegonga treni. Sio mimi, sio wao wamenigonga.
Watasema wewe ndo umegonga.
Eh.
I say. Ni mimi nataka komenti yako tu hapo chini hapo kwa majibu au sio? Lakini watu ni wengi sana na ninatamani kuwafuata. Kuna mabraza hapa wako hapa. Naomba niwafuate. Kameramani, kuna mabraza hapa wanakuja sokoni ni vitu kama habari.
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Naona upo sokoni, umekuja kununua mua au kuemea au kwenye mishe gani?
Nimekuja kununua mua.
Wow, asante. Mimi nina challenge yangu fupi tu, nataka nikuulize swali fupi. Sijui upo ready? Okay, reli unaifahamu?
Hapana.
Uifahamu reli, njia ya treni?
Sifahamu.
Njia ya treni.
Sifahamu.
Treni uifahamu?
Eh.
Ufahamu treni? Ah, jamani basi acha utani na wewe. Treni uifahamu kweli?
Naifahamu, naifahamu. Na nishawahi kuiona.
Ushawahi kuiona na ushaipanda?
Hapana.
Hujawahi kuipanda, lakini utaipanda siku moja unatamani.
Sijawahi kuipanda. Ikitokea.
Ikitokea.
Eh.
Okay, reli si unaifahamu vizuri kama ulivyosema njia ya treni.
Eh.
Okay, mfano sasa wewe umeenda relini, umelala, umejilaza pale relini pale, ukawa umejilaza. Ghafla driver wa treni ukamwona huyo hapo yupo kasi anakaribia kukufikia wewe. Utafanya nini?
Ah, sinawahi kutoka hiyo sehemu. Nitawahi kutoka kwanza kabla hajanifikia natoka mapema.
Unatoka mapema.
Eh.
Ah, aise. Kauli yangu ni moja tu, dondosha comment hapo chini. Aise, bado naendelea kuwasaka. Kuna kijana mwingine yuko hapa. Kameramani, naomba ugeuze twende. Huyu hapa kijana, habari?
Nzuri.
Uko poa jamani, geuka hivi basi wakuone kijana fulani hivi handsome umepanda au ujikubali?
Najikubali.
Unajua kama wewe ni handsome lakini?
Yeah.
Unajua eh? Wangapi washakwambia ile neno?
Wengi tu.
Wengi sana.
Sana.
Wewe unajivunia sana.
Sana.
Okay, mimi nina swali yangu moja tu. Reli unaifahamu?
Ndio.
Ni nini?
Ni nini? Reli si njia ya treni.
Wow, ni vizuri sana. Sasa swali langu lipo hivi. Sawa, mfano wewe umeenda relini ukawa umejilaza, sawa, ukajilaza pale relini pale ukajilaza. Ghafla, sawa, driver wa treni akawa anakuja, yupo faster kweli, anakufata wewe hapo. Utafanya nini?
Ah, nitatoka kwenye barabara.
Unaenda wapi?
Yaani nakimbia pembeni.
Kwa nini ukimbie?
Sinampisha yeye.
Unampisha apite. Maana mdau KASACO Media, kameramani, mimi naendelea kuwasaka vijana. Kuna mwingine hapa.
Kuna mwingine hapa nataka nimuingilie tuweze kuzungumza mawili matatu, japokuwa anaangalia sijui anatafuta abiria. Braza, mambo?
Poa.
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 Umepoa sana, vipi kazi imeendaje?
Mdogo mdogo tu tunavumilia.
Mbona umepoa, unaumwa?
Ni siumwi, ni yale mazingira tu.
Mazingira tu leo mambo yamekuwa yani tofauti sana.
Mambo yanabana sana.
Okay, mimi nina challenge yangu moja hapa, nataka majibu yako. Nimepata majibu huko lakini bado hayajaniridhisha. Kwa hiyo nataka wewe unipe majibu yake. Reli unaifahamu?
Reli?
Eh.
Sifahamu.
Ufahamu reli? Njia ya treni?
Naifahamu.
Okay, njia ya treni sawa. Okay, sasa tuweke mfano wewe umeenda kwenye njia ya treni umejilaza pale, sawa. Unapunga tuseme kama ni upepo, umejilaza kwenye njia ya treni. Ghafla ukamwona driver wa treni, sawa? Ukamwona ule pale anakuja kwa kasi kabisa anakufuata wewe. Utafanyaje? Driver yupo kwa kasi kweli. Utafanyaje? Wewe umejilaza kwenye njia ya treni, ghafla unamuona yule pale driver wa treni. Utafanyaje?
Cha muhimu ni kukimbia hapo. Sasa unafanyaje? Wewe unataka ufe hapo?
Unakimbia balu.
Hapo ni kusepa kabisa.
Kwa nini unakimbia sasa?
Sitaki kufa. Nataka maisha.
Semdo Kasaco Media bado anaendelea kuwasaka wadau. Mimi sijapata majibu sahihi bana. Swali langu ni hili hapa, sawa? Relini, sawa? Unafika relini unajilaza, then ukijilaza pale, sawa? Ghafla unamuona driver wa treni anakujia, anakufuata. Wewe utafanyaje? Mimi nataka majibu sahihi, bado hajaniridhisha. Kwa hiyo nawafuata mabraza. Kuna braza mmoja yuko hapa. Kameramani nifuate. Huyu hapa amesema hapana, kwa majibu haana. Namjia huku sharobaro wetu ametulia huku mkaka fulani hivi amazing sana. Oh, habari braza.
Fresh tu.
Mbona umetulia huku peke yako nini? Huna hata marafiki upige nao story?
Hali yenyewe ndio nazingua.
Hali ngumu sana eti. Okay, mimi nina challenge yangu fupi tu, nataka majibu yako cause nimetoka huko wengi wamenijibu lakini sijaridhika na majibu yao. Hivyo nataka wewe unijibu na nina imani kwa utanijibu kitu fulani vya amazing sana, majibu ambayo ni sahihi. Upo ready?
Yeah, nipo ready.
Okay. Reli unaifahamu?
Reli.
Reli.
Reli ya train.
Yeah, okay, of course kumbe unaifahamu vizuri. Hapa majibu ninayo hapa, au sio? Sasa ipo hivi, sawa? Mfano unasikia zako joto nini, ukaona pale relini pale uoga kuna ki upepo fulani, ngoja nikajilaze pale. So wewe ukajitoa, ukawa umeenda ukalala pale relini, ukalala. Ukajilaza nini? Ghafla sasa ulivyojilaza kwa mbele ukawa umeona nani? Driver wa treni. Ukamuona anakuja, kwa kasi kabisa anakufuata wewe. Utafanyaje?
Mimi hapo taendelea kujilalia kwa sababu atakuwa ni driver tu, hamna treni. Yeah.
Mdau wa Kasaco Media, mambo ndo kama hayo sasa, au sio? Hebu wape majibu tena vizuri. Atafanyaje? Utafanyaje?
Mimi kama mimi nitaendelea kulala. Kama nitakuwa nimelala hapo, nitaendelea kulala kwa sababu hatonifanya chochote.
Wow.
Yeah, ingekuwa ni treni ningekimbia.
Ungekimbia bado sana. I say. Yes, haya ndo majibu ambayo nilikuwa nayatafuta. Haya hapa ndo majibu nilikuwa nayatafuta kwa muda mrefu, lakini vijana wanajichanganya, ila bado naendelea kuwasaka ili nipate hata wawili watatu ambao wana majibu sahihi, au sio? Asante sana kwa muda wako. Sema nini, unatumia akili sana. Hivi kwa nini umefeli wapi kwenda chuo?
Mimi?
I say ndio hivyo, furaha na happy nyingi sana. Mimi naendelea kuwatafuta wadau na wazungukia, kuna wengine wametulia pale. Yes.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.